Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema ataendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali ili kuona wananchi wa jimbo lake wanapata huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma ya afya. Amesema hayo katika kambi maalumu ya uchunguzi na matibabu ya macho iliyoandaliwa na taasisi ya Muzdalifa kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza.
Ya jana mpaka leo, kwa taarifa ambazo ninazo, watu wenye mahitaji ni wengi, hata wakikaa mpaka usiku leo hawataweza kumaliza. Kwa hiyo tunahitaji, tutakaa nao, tutapanga kwa pamoja jinsi gani tutashirikiana ili kuweza kumaliza hili tatizo. Lakini tatizo lipo ndani ya jimbo letu na wamekuja wakati mwafaka, kwa sababu ni wakati ambao watu wana uhitaji wa hili jambo. Kwa hivyo hili jambo si anasa, ni dawa ambayo watu wengine kwa uwezo wao hawawezi kumiliki kufanyiwa mambo kama haya. Hapa wanapimwa, wanafanyiwa operation, itakuwa ni bure, lakini vile vile wanapewa dawa ambao hawahitaji operation, lakini wanaohitaji miwani wanapewa bure. Kwa hivyo mahitaji yote ambayo yanahusu macho yanapatikana hapa bila kutoa hata shilingi. Kwa hiyo niwapongeze, lakini na mimi kama mbunge wa jimbo hili nimesimama kwa ajili ya kuhakikisha kila lile tatizo ambalo linakuwepo ndani ya jimbo langu ambalo naliweza mimi au kwa kushirikiana na wenzangu au kwa kushirikiana na serikali, basi nahakikisha nalifikisha ndani ya jimbo langu, halafu wananchi wangu wanaendelea kupata huduma kama hii.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Muzdalifa Faruk Hamad Hamis ameeleza lengo la kuweka kambi hiyo katika jimbo hilo.
Lengo ambao tutawafanyia operation ni watu 58 ambao tunategemea kufanya operation, na operation hiyo itafanyika inshallah Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja, siku ya Jumatano inshallah. Katika wale wote ambao watatambuliwa kwamba wana matatizo ya mtoto wa jicho, na wale ambao wanaonekana pressure ya macho, wengine watapewa miwani, wengine watapewa dawa za kutumia inshallah. Mpaka sasa katika hii wadi ya Chumbuni hapa tulipo leo, mpaka sasa ukiona registration au registration ambayo imechukuliwa ndani, mpaka sasa tumeshafikia watu takriban kama 15 ambao wameshatambuliwa kwamba hawa wanatakiwa wafanyiwe operation na mtoto wa jicho, na wengine wana matatizo mengine ya kawaida, na wale ambao wana matatizo ya kawaida pia wamepewa dawa hapo ndani.
Magonjwa ya mtoto wa macho hutokana na kitu gani? Na hapa daktari bingwa wa hospitali ya Mnazi Mmoja Yusuf Said Ahmed anatueleza sababu zake.
Mtoto wa jicho kawaida ni kuna aina mbili kubwa. Kuna aina moja ni ya uzee tu, mtu akifika miaka 40 ile anaanza ni kimaumbile uoni wake unaanza kupotea taratibu, na kuna wengine ni ule wa ajali na au visababishi vingine. Mfano mtu anatumia dawa kama tujalie wagonjwa wa pumu wale, kuna dawa anatumia kwa muda mrefu anasababisha hivyo. Lakini wingi ajali na uzee. Vyakula hamna mambo hivyo, havina uthibitisho hivyo. Wito kwa wananchi, wanatakiwa wawahi kuja katika unapotokea fursa hizi. Si lazima tusubiri fursa, mtu tu akijiona tu haoni vizuri, uoni unaweza kuwa kupungua, kwa sababu kikawaida mtoto wa jicho haji hafla tu, unaanza kupotea taratibu, manake anakuja anaweza hana shida ya kusoma, anatakiwa afike hospitali. Na mtoto wa jicho kawaida hana dawa, dawa yake ni upasuaji. Saa nyingine wagonjwa wanakimbia, wakitajua upasuaji wanakimbia, lakini matokeo yake ni makubwa zaidi. Bora ile upasuaji, kwa sababu kama yupo vile vile mtoto wa jicho anasababishia pia pressure macho kuongezeka na anasababishia glaucoma. Glaucoma hiyo ni upofu ambao haurejesheki, tofauti na huyu mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho akitolewa tu uone unaongezeka, lakini glaucoma ikiwa nayo hata akifanywa operation hiyo inakuwa kazi bure, haurudishiki.
Nao baadhi ya wananchi waliopata huduma hiyo wamemshukuru mbunge wa jimbo la Chumbuni pamoja na taasisi ya Muzdalifa kwa mchango wao mkubwa katika kuona wanapata huduma za afya.
Nimefurahi vizuri kwa sababu nimeangaliwa vizuri na nikapewa dawa, nimepata aluma vizuri tu, nimekuwa nimefarajika vizuri katika roho yangu.
Niwapongeze Muzdalifa Islamic Charitable Organization pamoja na uongozi wa jimbo chini ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni kwa kuwezesha hii shughuli ifanyike vizuri, na tunategemea tu kwamba hili halitakuwa mwisho, litakuwa endelevu.
Na tunapongeza kwa hayo yote.
Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.